Lucia Daniel Ngulinzila ni mkufunzi kutoka Chuo cha Kilimo Maruku. Chuo hiki kiko chini ya Wizara ya Kilimo, Idara ya Mafunzo, Ugavi na Utafiti. Kiko kilomita 12 kutoka Bukoba mjini na usafiri upo, huwa kuna daladala za kwenda na kurudi. Katika chuo chetu tunatoa stashahada ya Agriculture General na Agriculture Production. Katika kuwahimiza na kuandaa wanafunzi wetu, kuna kozi ambazo zinahusu shambani ili kumwezesha mkulima kupata mavuno bora, lakini baada ya kuvuna, kama hutamsaidia mkulima kuongeza thamani kwenye mazao, itakuwa haijamnufaisha. Kwa hiyo mbali na kwamba kuna kozi za shambani, lakini pia kuna kozi za kuongeza mazao kuongeza thamani kwenye mazao ambayo tunasema kozi za usindikaji na lishe na kozi za ujasiriamali. Kwa hiyo kwa hapa Nane Nane tumekuja kuonesha baadhi ya bidhaa ambazo zinahusiana na ujasiriamali, usindikaji na mambo ya lishe. Na katika kufanya hayo yote tunatumia teknolojia ya kawaida ambayo haihitaji mtaji mkubwa kumfanya mkulima aweze kujiajiri na aweze kufanya maamuzi anapokuwa amevuna mazao yake, aamue mwenyewe niuze kwa bei ya hasara au niongeze thamani niuze muda nitakaojisikia. Kwa mfano hapa mimi nimetokea Bukoba, kule Bukoba wanalima sana ndizi. Napofika msimu unakuta ndizi mkungu mkubwa hadi wa kilo 10 unauza shilingi 2500. Lakini hapa kuna baadhi ya bidhaa zilizotokana na ndizi. Mfano hapa nina hii ambayo tunaita crisps. Tumetengeneza kutokana na ndizi. Hapa tumeongeza thamani, kwanza hii bidhaa inakaa muda mrefu, lakini pia inauzwa kwa bei ya juu. Hii paki moja kwa hapa tunauza shilingi 1000. Na tumeandaa pakiti tofauti tofauti. Lakini pia kutokana na ndizi tumeandaa biskuti ambazo zimetokana na unga wa ndizi kwa kuchanganya ndizi na unga wa muhogo. Pia hapa tumeandaa jamu za aina mbili. Tumechanganya ndizi na nanasi, lakini pia nyingine tukachanganya ndizi na passion. Kwa hiyo yote ni kuongeza thamani, lakini pia kumsaidia mkulima kufanya maamuzi inapokuwa ni wakati wa msimu. Pia kuna mazao kama ya mizizi, mfano tuna mazao kama viazi lishe, viazi vyenye vitamini A kwa wingi, pia na vyenyewe tumeviongezea thamani kutengeneza vitu tofauti. Hapa tumeandaa unga wa kiazi. Kwa hiyo kwa kuandaa hivi, unga utakuwa na matumizi tofauti tofauti. Mtu anaweza akatumia akachanganya na ngano kutengeneza vitafunwa, au akachanganya na nafaka nyingine kutumia kupikia uji au kuandaa ugali. Lakini pia hivyo hivyo viazi tumechanganya na ngano tukaandaa kitu kinachoitwa biskuti ya kiazi lishe. Na huo unga pia tumechanganya na tumechukua hicho kiazi tukachanganya na unga muhogo tukaandaa tambi ya kiazi. Kuna mazao jamii ya mikunde, maharage pia tumeboresha matumizi yake. Hii yote ni kuongeza thamani pia na kuongeza matumizi ya zao husika. Mfano hapa tumechukua maharage tukayapika, yalivyoiva tukayaponda ponda, tukaweka baadhi ya vitu vya ladha. Mfano hapa tumeweka vanila, tukaweka na sukari, tukachanganya na muhogo, tukatengeneza tambi. Kwa hiyo mtu anapokula hii tambi ni kwamba imetokana na maharage, anapata virutubisho vilivyoko kwenye maharage, lakini pia ameongeza thamani kwa kufanya hivi, anakaa muda mrefu na unauza kwa bei unayotaka, na unaweza ukasafirisha sehemu ambapo hawapati kitu kama hiki. Lakini pia maharage hayo tumeyatengeneza kwa kutengeneza kinywaji chake. Kwa hiyo unaweza ukataka kunywa chai, baada ya kuweka majani ya chai ukatumia maharage kwa kuweka ule unga, kwa kuweka unga kijiko kimoja ukaweka na sukari ukatumia kama kinywaji. Kwa hiyo pia hiyo ni kuboresha, kuongeza thamani kwenye mazao, lakini pia unaboresha lishe. Kwa hiyo inakuwa ni maharage yamezoea kutumika kama mboga, lakini kwa hapa yanatumika kama kinywaji. Wangu ninawahimiza wazazi wenye vijana waliomaliza form 4, hasa waliosoma masomo ya sayansi, wakaribie katika vyuo vyetu vya kilimo. Hiki cha kwetu kiko kanda ya Ziwa upande wa Bukoba, wakaribie wapate ujuzi kama huu. Hata kama ajira ni shida, wanakuwa na uwezo wa kujiajiri, maana tumeona teknolojia ni za kawaida, ni mtu anafanya tu kawaida, akishalima anakaa nyumbani anaandaa bidhaa tofauti tofauti. Kwa hiyo hazihitaji mtu kuwekeza kwa gharama kubwa sana.